Kumfukuza mkeo, kumfukuza mkeo au kumwacha mkeo au kuoa mke wa pili, hiyo siyo dawa ya ndoa, hakika ninakuambia. Kumkimbia mkeo, kumkimbia mkeo na kumwachia watoto na kuitelekeza familia, hiyo siyo dawa ya ndoa, hakika ninakuambia. Kumsaliti mmeo, kumsaliti mmeo au kumweka limbwata, kuwa na mafiga matatu, hiyo siyo dawa ya ndoa, hakika ninakuambia. Kumtoroka mmeo, kumtoroka mmeo na kumwachia watoto na kuitelekeza familia, hiyo siyo dawa ya ndoa, hakika ninakuambia. Kama vile mwili haujengwi kwa matofali, hali kadhalika ndoa haijengwi kwa kusalitiana. Ndoa hujengwa kwa upendo wa kweli, upendo wa dhati, uvumilivu na kusameheana. Kama vile mwili haujengwi kwa matofali, hali kadhalika ndoa haijengwi kwa kusalitiana. Ndoa hujengwa kwa upendo wa kweli, upendo wa dhati, uvumilivu na kusameheana. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa yako tena zaidi juu ya jambo hili. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa yako tena zaidi juu ya jambo hili. Omba sana kwa bidii, utapewa bure. Ulinzi wa ndoa yako dhidi ya ibilisi, nayo nyumba yako itabarikiwa sana. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa yako tena zaidi juu ya jambo hili. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa yako tena zaidi juu ya jambo hili. Omba sana kwa bidii, utapewa bure. Ulinzi wa ndoa yako dhidi ya ibilisi, nayo nyumba yako itabarikiwa sana. Tabia za watoto, tabia za watoto, tabia nzuri au mbaya, hutegemea na malezi, malezi ya wazazi, kama ni malezi mazuri au mabaya. Watoto wengi huiga kutoka kwa wazazi wao, tabia mbaya au nzuri. Enyi wazazi wa leo, ni hatari sana kujenga misingi mibovu kwa watoto wenu. Usiue vipaji, usiue vipaji, vipaji vya watoto wako. Ewe mzazi wa leo, ni hatari sana kujenga misingi mibovu kwa watoto wako. Kwenye familia yako kuna viongozi wa kesho wa kanisa na serikali, pia kuna wazazi wa kesho. Ni hatari sana kujenga misingi mibovu kwa watoto wako. Kama vile mwili haujengwi kwa matofali, hali kadhalika ndoa haijengwi kwa kusalitiana. Ndoa hujengwa kwa upendo wa kweli, upendo wa dhati, uvumilivu na kusameheana. Kama vile mwili haujengwi kwa matofali, hali kadhalika